Yes, hello, mambo vipi? Hii ni RodLine, karibu tena. Na leo tutazungumzia kuhusiana na masuala ya matangazo Facebook ads, okay? Facebook na Instagram ads, jinsi ya kurani matangazo, lakini pia jinsi gani ya kufanya matangazo ambayo yanaleta matokeo. Na kila siku mifumo ya kufanya matangazo kwenye Facebook na Instagram inabadilika, so hata kama sisi ni watu ambao tunafanya matangazo kama wafanyabiashara pia inabidi tubadilishe mfumo wa kufanya matangazo, okay? Yes. Kuna vitu viwili kabla hujarani matangazo inabidi ufahamu kwamba kuna platform mbili, kuna Facebook, kuna Instagram. Na hizi zote sasa hivi zinamilikiwa na kampuni moja ya Meta, okay? Yes, hii ni Instagram, kampuni zote mbili zinamilikiwa na Meta, okay? Kwa hiyo sasa kama zinamilikiwa na Meta ni kwamba possibility ipo na wamefanya muunganiko wa hizi platform mbili kwamba unaweza ukarani tangazo moja likaonekana Facebook, hapo hapo likaonekana na Instagram, okay? Yes. Lakini pia kuna malengo tofauti tofauti ya kurani matangazo. Hapa nipo kwenye Facebook page ya Facebook ambayo inaonyesha kwanza objectives za kurani matangazo. Nikisema objectives za kurani matangazo ni kwamba malengo ya kurani matangazo yako vipi. Kila mfanyabiashara anayerani matangazo anakuwa anarani kulingana na yeye anataka nini, okay? Na haya malengo yanatofautiana kutoka kwa mfanyabiashara mmoja na kwenda mwingine, okay? Sasa yapo inabidi kabla hujarani matangazo inabidi ufahamu malengo ya matangazo ni nini, alafu uone tangazo lako unalolirusha kwa muda huo wewe unataka liangukie wapi au lengo lako ni nini, okay? Most of us tunasema ni ku make more sales, okay? Una make more sales, okay, sawa, unataka upate wateja. Je, umetengeneza mazingira ambayo yatakufanya upate wateja au unaowahitaji? So wengine tunarani matangazo hatupati matokeo mazuri kwa sababu ya hapa hapa tu kwenye lengo la tangazo. Kila lengo la tangazo limewekewa mfumo wake binafsi ambao unamwezesha mfanyabiashara kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi, okay? So nitakuonyesha based on my experience na kwa muda ambao nimekuwa nikirani matangazo, lakini pia kwa muda ambao nimekuwa nikisaidia baadhi ya wafanyabiashara kurani matangazo. So yeah, nitapitia mojawapo malengo ya matangazo, alafu pia tuende kwamba ni steps gani ambazo unazichukua. Kadri tunavyoelezeana lengo la tangazo moja na kwenda lingine, utakuwa unafahamu kwamba okay, kuna vitu vinahitajika katika kila lengo, okay? Labda kwa mfano tukiona hapa kuna sales, hapa kuna lead, kuna engagement, kuna traffic, kuna awareness, kuna app promotion, okay? Sasa hizi zote tukipitia moja moja utagundua kwamba okay, kila moja ina mchakato wake binafsi ambao hauendani na lengo lingine. So tuanze na direct kwanza sales, okay? Kwenye sales wanasema find people you likely to purchase your product or service. This objective is good for conversions, catalog sales, message, okay? Yeah. Hapo wameweka read more, we can click read more tuone kwamba ukiwa unarani matangazo ya kugenerate sales, wewe utakuwa na target watu utarget mambo haya: conversions, catalog sales pamoja na message, okay? Yes. Sasa wameelezea vizuri hapa in details, okay? In details kwamba kuna prerequisites, learn about Meta Pixels, kuna catalog sales, kuna conversion, kuna optimize campaign. Sasa kwa ufupi, kwa urahisi ni kwamba kama sisi tunarani kwa ajili ya kupata matangazo, tutaenda na hii hapa. Lakini tukienda na hii kuna options ambazo wanazitoa hapa. Kuna conversions, kuna catalog sale, kuna message. Kwa mfano kwenye conversions ndio ile ya ku create labda awareness kwa wateja ambao una hold ili labda baadaye waje kununua bidhaa yako. Lakini kuna ile ya catalog sales ndio unafanya direct sales kwa wateja, okay? Message ndio ile ambayo wengi tunaitumia sana kwenye Instagram, kama mtu akiona bidhaa yako aje kwenye DM ili uweze kumwelezea vizuri. By the way, mimi nakuwa naelekeza pia kutengeneza matangazo. Nadhani kwenye website yangu ya kuuza course, kuna course ambayo ni full ya jinsi ya kurani matangazo. So ukitembelea rodlinetz.com, hapo unapowatch hiyo video unaweza ukaclick link ikakupeleka kwenye rodlinetz.com, utakutana na hii course ambayo nimeiweka ambayo ni full course Ambayo ina almost masaa 4 ambayo ninaelezea jinsi gani ya kurun matangazo Facebook na Instagram kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa kutumia simu pamoja na kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo nimetumia devices zote, na unaona jinsi ya kufungua akaunti ya biashara, Facebook Ads Manager, kufanya utafiti wa soko, jinsi ya kuseti Facebook Ads campaign, jinsi ya kutengeneza matangazo, jinsi ya kuseti matangazo ya Facebook na Instagram, bajeti, kuboresha na kila kitu nimeelezea. Okay? So let's come back here. Yeah. Sasa kuna nyingine ambayo inakuwa ni lead generation. Leads ni kwamba tunakuwa tuna run matangazo kwa ajili ya kukusanya taarifa za wateja ambao baadaye tutakuwa tuna chat nao kwa in future, labda kwa kuwatumia bulk SMS na kwa kuwatumia bulk email, lakini pia kwa kuwapigia mmoja mmoja. Okay? Kuna watu wanafanya business ya design hiyo. Most of wa wenzetu naonaga wazungu wengi sana wanarun matangazo ya design hii. Kwa mfano, instant form. Instant form labda unasema unauza bidhaa fulani, labda nauza saa, okay? Labda nimesema kuna ofa ya saa labda 100 zitagawiwa bure kwa wateja 100 wa mwanzo. Sign up au jisajili kwenye hii form ili uweze kuingia kwenye ushindani wa kupokea saa bure. Okay? Kwa watu watakuja wengi watajisajili pale, wakijisajili pale kwenye ile form, wewe utapata namba zao, utapata email yao, ambao unaweza ukaanza kuwa unawatumia zile bulk SMS na bulk email au ukawapigia, kwa sababu kuna forms ambazo zina collect hizi taarifa zote kwa pamoja. Zina collect message, namba za simu kwa ajili ya kupiga simu na kwa ajili ya message, lakini pia na kwa ajili ya kuwasiliana nao direct kwenye email. Hii ya message ndio ile ya kutuma bulk SMS au kwa kutumia WhatsApp messages au Instagram messages au tuseme Meta hii messenger messages. Sign ups ndio hiyo ya ku create watu wa sign up kwenye form, afu baadaye uweze kuwatengenezea nini, uweze kuwa unatumia hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa wanafanya vitu, wanarun matangazo kulingana na nature au lengo la ads zao. Kwa mfano ukiangalia hii ya leads, sana sana tunaitumia sana kama tuna upcoming product, okay? Labda nina kitu nitakiuza mbeleni. Kwa na expect, okay, I need to have group of people ambao wako prepared tayari ili nikikamilisha product yangu na kuja kuilaunch online, au watu wako tayari kuinunua au wawe tayari wanaifahamu direct kwa kutumia leads ambazo nitakuwa nawatumia kwa email, bulk SMS pamoja na WhatsApp au Instagram message au Messenger message. Hapa pia umeona wameweka mfano wa hiyo kwamba our expertise woodworkers build beautiful customer cabinets, okay? Set up a free consultant for your home improvement. Okay, umeona wameweka hiyo ni form. Kwa hiyo mtu atasema okay, kumbe kuna upcoming cabinet mpya, kwa hiyo naweza nikaulizia for more information. Hii ndio leads inafanya kazi. Sasa unajikuta wewe unataka uuze bidhaa sasa hivi, alafu unatengeneza tangazo la ku collect leads. Guys, you're not going to make anything. Unataka uuze kitu sasa hivi, una collect information za wateja. You are not going to make anything. Okay? Yes. Sasa kabla sijaenda mbali, ukiangalia kama sehemu ya sales hapa, kwa mfano catalog sales. Catalog sales unakuta sasa hapa watu wale ambao tuna website, tuna catalog za Facebook. I know kama unafuatilia kwenye Facebook, kuna sehemu ya kutengeneza catalog, kwamba catalog inakuwa inaonyesha bidhaa zako zote. Sasa bidhaa zako zote kwenye kutengeneza Facebook direct inakuwa inawezekana, lakini ina take some time. Kwa hiyo ambacho huwa tunafanya kwenye Facebook page, I can use my Facebook page kutengeneza catalog. Unakuta tunazi embed direct kutoka kwenye website. Kama una landing page au una website, unaweza uka extract zile taarifa ukaziweka kwenye website yako na zika make sense, okay? Yeah, zika make sense na zikatengeneza catalog by the way, okay? Zikatengeneza catalog pale pale. Yeah. Kwa sasa kwenye upande wa catalog, what I mean ni kwamba unakuwa una bidhaa zako tayari umeshaziandaa, umeshaziweka sehemu. Na ukiangalia Facebook hapo wameweka mfano wa products, umeona products like from website au mobile application, umeona ambazo zinakuwa tayari. Lakini leads nimeelezea vizuri. Ukija kwenye engagement sasa, engagement ndio ile kwamba nataka post yangu ifikie watu wengi, watu labda tuseme engagement tunaitumia kutengeneza awareness. Nataka watu wafahamu, okay, RodLine yupo bana. Kwa mtu akiona post yangu, a like labda, a comment, a share, bas, au atume message, ya hiyo ni engagement. Sasa unakuta unataka kuuza bidhaa sasa hivi, una run kwa kupata engagement. Guys, Unakuwa inaleta changamoto kidogo, okay? Yes. Kwa hiyo kuna traffic. Traffic ndio ile ya kugenerate traffic ya watu fulani, ni wachukue ni wapeleke sehemu, okay? Sasa hiyo ndio tunatumia labda kwenye hata website, umeona ya wameelezea kwenye website kwamba okay, nina bidhaa yangu ipo kwenye website yangu, lakini watu hawawezi kuipata hiyo mpaka niwapeleke huko. How am I going to do that? Nitatengeneza tangazo la traffic kwenye ile product, okay? Labda tuseme ninauza utensils au ninauza simu. Nataka watu waone simu ile. Okay. Nitakachokifanya ninarun tangazo la traffic. Traffic ambayo watu wakishaona hilo tangazo, what next? Wataclick link ambayo itawapeleka kwenye hilo tangazo specific. You can check out here. Kwa mfano hii wametoa mfano. Hii ni kutoka kwenye website. We have new hair and makeup services. Browse our website to find out the next appointment. Kwa ukibonyeza hii link itakupeleka pale, utakuta wamekuandalia kila kitu, the all information and how to get it. Yani utaona kwamba hii bidhaa ipo size labda iko hivi na hivi na hivi na hivi, rangi ziko hivi na hivi na hivi, na ukitaka kuipata unafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni organ ya traffic, okay? Yes, kuna awareness, okay? Brand awareness nimeshaizungumzia hiyo kwamba unataka watu wafahamu, okay? Yes, kuna labda tuko na bidhaa, duka letu liko Manzese hapa, lipo Kariakoo, lipo Mlimani City. Kwa hiyo unaweza ukarun kwa ajili ya awareness, ukatumia hata directions kwenye zile call to action. Umeona washikaji hawa, hii tangazo wameweka directions, okay? Ya, kwa mtu anaweza ka check in sana sana matangazo ya Google wengi, Google mengi yanakuwa yana run kwa hii system, okay? Yes, kwa ajili ya awareness. Lakini pia kuna app promotion ambayo inadili na applications kwa ajili ya kufanya installations, okay? Yes. Sasa ukishagundua hizi malengo ya matangazo, na ukiwa kabla hujarun tangazo unakutana na hii list kwamba what do you want to do with this ad? Number one, awareness, traffic, engagement, leads, up, sales. Kwa unaangalia okay, sales, nachagua sales. Nimefanya optimization ya product zangu, ya system zangu, ya huduma zangu ili niweze kufanya sales. Haya, watu wanalalamika kwamba watu wananifuata inbox wengi lakini hawanunui. I've seen a lot of cases kama hizo. Kwamba nimerun tangazo, okay? Watu wamekuja 1000 kwenye inbox lakini they didn't buy anything. Why? Kumbe wewe umetengeneza tangazo la awareness na umewalink waje kukutext kwenye message. Okay? Aha, umetengeneza tangazo la sales. Tengeneza system ambayo ni ya sales. At least utengeneze kama ni ya sales, kama ni tangazo la kuuza bidhaa, kuuza kitu. Tengeneze traffic hiyo bidhaa yako kwamba okay, whatever atahitaji bidhaa, please come here. Hii bidhaa ipo hapa. Sasa wewe unataka mtu anunue bidhaa, ndio unampeleka WhatsApp. So WhatsApp kuna bidhaa anakuja kuchat na wewe. I think that is not make sense. It's not making sense. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kama hiyo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa matangazo ya wazungu, sidhani kama utakutana na tangazo ambalo linakupeleka inbox ya mzungu. Okay? Sio kama nawasifia, lakini they really know what they should do. Wewe unataka uuze saa, okay? Unataka uuze saa, okay? Fine. Unataka kuuza saa. Na kama unataka kuuza saa, ina maana watu inabidi waione hiyo saa na aone inamfaa. Kama anaona inamfaa, basi ichukue. Sasa wewe unauza saa, unauza viatu, alafu unakuja kunileta inbox yako. Alafu nakuja kuchat na wewe, sijaona viatu, sijaona nini. Wakija traffic kama watu 100, 200, 300, unajikuta huwezi kuwajibu wote, you lose sales na watu wanajiondokea. Kwa hiyo angalia kama unataka kuuza bidhaa, okay? Generate traffic ambayo watu wataenda kwenye hiyo bidhaa yako waione. Wakishaiona sasa ndo wanaweza kufanya maamuzi ya kuwasiliana na wewe. Sasa mimi nitawasiliana na wewe kabla sijaona bidhaa? Sidhani waga, hata mimi waga, of course waga sifanyi hivyo. Okay, kwa hiyo please hakikisha hiki cha msingi kwamba kwenye kurun tangazo hakikisha unachagua the new goal. Tangazo lako, lengo la tangazo lako ni nini? Make sure that you know that. Okay? Yes. So nilitaka kuzungumzia kitu kama hicho before I continue na stages, okay? Yeah. Kwa kama ushagundua lengo la tangazo lako, let's come back to our tutorial right now. So kama nilivyokuwa nazungumza kwamba Facebook na Instagram ni kampuni moja, ni makampuni ambayo yanamilikiwa under Meta. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwamba unaweza kurun matangazo ya Facebook na Instagram kwenye platform moja, yani ukatumia bei moja kurun matangazo kwenye sehemu zote mbili.
Lakini kulingana na lengo la tangazo, malengo ya matangazo, pia Facebook wameongeza baadhi ya huduma na baadhi ya functionalities au utendaji kazi katika kila lengo la tangazo. Mtu anayerun tangazo kwa ajili ya kupata sales ni tofauti na mtu anayerun tangazo kwa ajili ya kupata engagement, ni tofauti na mtu anayerun tangazo kwa ajili ya kupata leads. Okay? Yeah. So kwa mfano nikija hapa kwenye dashboard yangu ya Facebook or Facebook ads, this is what I use. Kwanza inabidi ume create page, okay? Page, utengeneze page. Kutengeneza page ni rahisi tu, unakuja sehemu ya pages hapa. Kama hauna page unabonyeza add new page. Kwa mfano mimi ninazo page mbili hapa, you see? Ninazo page mbili. Lakini kama huna page itakuandikia add new page hapa, then uta create page. Okay? Yep. Ukisha create page utapata page hii hapa, page yako hii hapa. Process inayofuatia, Facebook wana kitu kinaitwa Facebook Meta Business Suite. Okay? Hii hapa Facebook Meta Business Suite. Hii hapa ndio inakuja kukusaidia kufanya connection ya Facebook na Instagram. Kwa kuwa hizi platform zote zinafanya kazi zinamilikiwa na platform moja, kwa hiyo una possibility au una uwezekano wa kuziunganisha hizi platform zikafanya kazi kwa pamoja, okay? Sasa kama hiyo ipo, ina maana unatumia Facebook Meta Business Suite kwa ajili ya kuzilink up, okay? Kwa ajili ya kuzilink. Na ukishazilink sasa ndo hapo mambo mengine yanafuatia sasa, ambapo sasa unaweza ukazipa access kwenye simu, ukawa na uwezo wa kuzi access kwenye simu. That's up to you how you want, okay? Yeah. Okay. Yes. Sasa Facebook ambacho wamekifanya pia kwenye upande wa simu, okay? Nitaonyesha simu yangu hapa. Kwenye upande wa simu, kwenye hii Facebook Meta Business Suite wametengeneza app, okay? App ya Facebook Meta Business Suite. So unaweza ukisha connect kwenye computer unaweza ukaendelea kufanya access kwenye simu yako. So nikija hapa nikasearch labda Business Suite, labda Business Suite. Nikisearch tu hapa Business Suite, yeah, Business Suite, utainstall hii application hii hapa kwenye simu yako. Hii hapa application. Bahati nzuri au bahati mbaya nimesha install hii hapa. Nikifungua inaonekana hivi. Okay, inaonekana hivi. Inavyoonekana hivi, umeona hii ni Facebook account yangu na hii ni Instagram account yangu. Hii hapa. Yeah, hii hapa. Na nikija kwenye kompyuta umeona hapa kwamba Facebook na Instagram zimeunganika. Zikishaunganika kwenye hii platform ni kwamba utaangalia followers wako wa Facebook na Instagram wote utakuwa unaona hapa. Bahati mbaya Facebook followers sina. Okay? Lakini zile comment za Instagram na Facebook naweza nikaziona hapa. Zote zinakuwa hapa. Okay? Yeah, na post zangu za Instagram zinakuwa hapa na naweza nikaziona hapa. Kwa hiyo the same applies kwenye nikitoa password hapo kwenye simu yangu. Okay? The same applies kwenye simu pia, unakuwa na uwezo wa kuaccess hivyo hivyo. Kwa hiyo nikija hapa kwenye simu pia umeona, naona Facebook, naona Instagram, nadhani ngoja niweke hapa hivi ili uweze kuona vizuri kwenye simu. Umeona simu yangu hii hapa. Kwa hiyo naweza nikaona hii ni Facebook, hii ni Instagram, zimekuwa connected. Kwa taarifa zote naweza nikazimanage hapa, okay? Taarifa zote naweza nikazi manage hapa. Umeona hizi post zangu zilivyokaa, nina uwezo wa kuzimanage kupitia hapa, you see? Yes. Yeah. Sasa let's come back to computer. Lakini mpaka ufikie hiyo stage kukuunganisha Facebook na Instagram hapa, ina maana unatumia kwenye computer kufanya linki ya hii hapa ambayo unaiona. Okay? Yes. Sasa ukishaunganisha hivi, sawa. Kuna kitu kinafuatia tena hapa kwenye Facebook ambacho wamekiweka tena kwa ajili ya matangazo tu, ambayo inaitwa Facebook Meta Ads. Kwa kuna platform kama tatu unazipitia. Sasa unakuja kufungua tena Facebook Meta Ads ambayo ndo hii hapa. Okay? Sasa hii ndo tunaitumia kutengeneza campaign. Kampeni za matangazo, kampeni ambazo zinakupa uhuru wa kudadafua tangazo lako kulingana na wewe unavyotaka wewe. Achana yale ya kuboost Instagram yale. Unaona mtu anakuja, ngoja nitumie simu hapa, let me show you by using my mobile. Achana zile za mtu anakuja, okay, this is my phone. Mtu anakuja Instagram, okay, let's tuione Instagram kwenye simu, okay, hii hapa. Tufungue Instagram, alafu mtu anakuja anafanyaje? Sasa nikafanya hivi. Okay, unakuja labda nichague post yangu yote, labda hii hapa. Tuchague hii post labda, yep, labda hii hapa. Okay, unakuja hivi, hii ndio post yangu, afu unabonyeza boost hivi. Okay, sawa? Sio kwamba haifanyi kazi.
Bahati mbaya sijawalipa, lakini okay, unabonyeza hii boost, sawa, inafanya kazi na kweli una boost ndio, na unafikia watu wengi, lakini sasa hii inakuwa haiko powerful kama unatumia Meta Business Ad, Meta Business Suite, ambapo ukija hapa kuna sehemu za ku link billing payment, utalink na kadi yako ya benki au kadi yako ya Mastercard na Visa kutoka kwenye mtandao wote unaotumia kwa ajili ya ku link out pamoja na matangazo, yani kwa ajili ya kuset ili uweze kuwa unakatwa hiyo fedha. Okay, yeah, so you see they need me to verify my email address, okay, which is good. Okay, kwa hiyo unakuja hapo, yeah, this is my email, naweza nika verify. Okay, so nimeshapata code, nimesha nazipaste hapa, nina verify hii account. Okay, nikisha verify hii account itakuwa iko verified tayari. Kwa hiyo ninaweza nika add my billing status, my billing information. Okay, na umeona my email is confirmed. Kwa hiyo unakuja unaweka kadi yako hapa, add billing payment settings, una add payment method. Bahati nzuri kuna kadi yangu ya benki hapa, you see. Then ukishamaliza kuweka kadi yako ya benki kila kitu, ndio unakuja sasa kuanza kurun ad. Okay, ambapo sasa ukija hapa kwenye kurun tangazo kuna various options pia. Kwa mfano na click kwenye create ad, umeona create ad, then ita load, tutaanza kutengeneza tangazo. Kwa ukija hapa, kile kitu ambacho nimezungumzia mwanzo ndio hiki hapa. What is your campaign objective? Lengo la tangazo lako ni nini? Ukikosea hapa basi you have messed up. Utapata matokeo ambayo yako vice versa na what you want. So let's say mimi napenda ku generate sales. Okay, nataka ku generate sales. Yeah. Twende. Okay, inaniambia choose payment, campaign setup. Nataka hii automated, I need automated and shopping campaign. Yes. Inanileta hapa. Aha, okay. Unakuja unachagua category. I don't need categories kwa sababu hizo hazinihusu sana. Okay, unakuja sasa. Okay, conversion location. Unataka kupata wateja. Kama mimi nafanya sales, wateja wangu nataka niwapeleke wapi? Sasa wafanyabiashara wengi hawana website. Hawana website. Kwa hiyo wakifika hiki kipengele ni wanaanza kuwaza, mtu nimrudishe pale Instagram. Sasa you guys, kuna kitu ambacho hamjakifahamu kuhusiana na website pamoja na Instagram. I'm going to show you website ya one of my client ambayo nilitengeneza. Anauza viatu. Okay. Inaitwa Shopamoja, shopamoja.com. Okay. Hii nimetengeneza mimi na ipo active na it is for my client. Anauza shoes as you are going to see it. So nataka nikuonyeshe what is happening behind, okay? For example, this is Shopamoja anauza viatu. You see? Na tunataka turun tangazo, ili tangazo watu wakija wakiona ili tangazo waje kwenye hii website waone hiki kiatu, hiki kiatu. Sasa ukienda Instagram, kwa Instagram nakuwa pale begi, wengine wanaandika kabisa eti bei ni check inbox. Yaani mimi nione tangazo, nibonyeze pale inirudishe Instagram yako, nije kuona bei, na bei bado umeniambia ni kufollow inbox, na ni kufollow inbox na kujibu na kutumia message sasa hivi unakuja kunijibu baadaye saa 6. Umeona? Hiyo inakuwa ni mieyusho, of course. Inakuwa ni mieyusho. Kwa mfano mimi nasema na run tangazo kwa ajili ya website. You see? Website here hapa. Haya. Kuna kitu kinaitwa pixel kwenye websites. Okay? Websites, pixel na conversion tunaziweka kwa ajili ya kufahamu, okay, wateja wetu wanaishia wapi? Wateja wetu wanakwama wapi? Sio kwamba ukirun matangazo kwenye website huku ni kama mnavyo boost tu, kama mnavyo boost kawaida. Hapana. Huku mimi na uwezo wa kujua kwamba okay, wateja wamekuja wameishia sehemu ya add to cart. Labda wateja wameishia wamekwama kwenye payment information, wameshindwa kulipia. Wateja wameenda vizuri, kwa nini wameshindwa hapa? Kwa hiyo ninaweza nikatumia statistical data za events ambazo mteja anachokuwa anafanya pale kinaonekana. Kwa mfano nimesema nataka mteja afike hapa add to cart, lakini pia naweka na pixel hii hapa, pixel ambazo tunakuja kuzinstall kwenye website. Nadhani hiyo nitaionyesha kwenye course, ile course ambayo nimeonyesha kwamba jinsi ya kuinstall hizo pixel kwenye website ili mtu akiwa hapa sisi tuweze kujua kwamba huyu mteja kwa nini hakulipia, kwa nini alifeli wapi. Okay, yes. Kwa mfano sasa nikishamaliza kuseti hapa kila kitu poa poa poa, utachagua location yako hapa, okay? Labda Tanzania, You can choose location, ukaweka labda interest, kila kitu kawaida ukaweka. Vitu vingi navielezea pia kwenye course, so I'm not going to dive in too much. Okay? Yeah, tuset labda daily budget, tuseme tunaweka dola 10 labda, okay? Tuseme dola 10, okay? That's good. Yeah, kwa hiyo tuseme duration ya tangazo, tuseme, yeah, tuseme hata tuseme end day labda tuseme siku 5 tu, labda hapo siku 5. Yep. Kwa ukimaliza hapa hivi unakuja unaona create advantage plus catalog ad. Yep. Una okay. Kwa sasa tunakuja sasa baadaye tunaanza kuweka bidhaa zetu. Sasa hapa ndo watu wanashangaga pale, unakutana na tangazo la mtu lina slide zaidi ya 20. Sio umeshaona kitu kama hicho? Yaani unakuta una slide, una slide, una slide, una slide, una slide, una slide. Hadi unasema hawa jamaa vipi, hawa jamaa vipi? Umeona? Sasa ukija hapa kwa mfano, which is hii video tutaishia hapa leo. Kwa mfano mimi nimetengeneza hiyo markup ya hili tangazo. Nikifika hapa ninaona okay, mteja akija atakuwa na scroll hivi. Umeona hivi? Umeona? Hapa nimeweka tu post 5, mimi kwangu nimetaka niweke post 5 hivi. Kwa mteja atakuja ataona labda hii ni bidhaa yako moja. Anaweka button learn more labda, na hii ya learn more ni just a simple call to action tu. Okay? Ya tunaweza tukairudi hapa ambayo ni hii hapa. Naweza nikaiedit, ambayo sasa hii unakuwa na set kwamba okay, mteja akifika hapa yeye unataka button gani ionekane pale. Lakini kabla huja run unaona hapa. You see? Facebook ipo, Instagram ipo. Kwa kama Facebook na Instagram ipo, inatuambia kwamba tangazo letu litaonekana kwenye Facebook na Instagram. That's very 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 simple. Then hapa unaweka URL ya website. Okay, tangazo langu nataka liende kwenye shop moja kuona hiki kiatu, kwa hiyo nina copy link, copy this link na kuja kuipaste kwenye hapa. My friends, hivi vitu vingi vinafanyiwa kwenye kompyuta, okay? Kwa hiyo usinani kwenye simu mambo mengi yanakuwa yaonekani, to be honest. Kwa hiyo hizi options nyingi zinakuwa kwenye kompyuta. Tukija labda kwenye Meta Ads ya kwenye simu, huku Ads Manager hii hapa. Sana sana inakuwa vizuri kwa ajili ya kumonitor, lakini kama unataka kurun tangazo fresh, please inabidi utumie huku kwenye kompyuta. Kwa mfano tukija hapa, account disabled. Yeah, I know. These guys wananidai, of course sijawalipa, I'll repay you guys. Lakini kwenye simu naona wananiletea miisho. Lakini umeona hapa nilivyokuja kuweka tu tangazo, nilivyoweka hii link hapa, inaleta hapa link. Na kuna kitu tunakiita pia call to actions, ambazo ni zile button unataka mtu akifika afanyeje, labda abonyeze tangazo, okay? Unakuwa umeshachagua okay, call to action itakuwaje. Kwa sasa hivi tumeweka labda learn more, tunataka mtu abonyeze labda buy now, okay, shop now, labda order now, order now, labda tuseme order now, ili akibonyeza order now mpeleke kwenye website. Kwa umeona hivi, na inakuonyesha preview ya Facebook na preview ya Instagram. Kabla hujarun tangazo, unakuwa unaona tangazo langu litaonekanaje. Umeona hii ni kwenye Insta story, lakini hii pia ni kwenye Facebook story na hii explore page. Ingia kwenye Facebook hapa kwenye upande wa account ya kawaida ya user, nataka nikuonyeshe hilo tangazo ya explore. Umeona haya matangazo haya yanayokaa hapa, ndio haya matangazo tunayaona hapo kama explore. You see hii explore yanavyoonekana hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya preview ya tangazo lako lote, umeona hapa kwenye reels, na ukishajihakikishia kwamba okay everything is alright, basi unabonyeza push now na tangazo lako linakaa fresh. Unaanza kumonitor events kwenye website yako kuona how things, kila kitu kinaenda, okay? Yeah. Kwa sasa friends, kama unataka kurun matangazo successfully na ukafikia watu wengi na bila kusumbufu sana, nadhani wanaotumia landing pages au websites watakuwa wanaelewa what I mean, lakini hao ambao wanatumia Facebook, Instagram bado, I say nadhani there are a lot of things bado mna miss. So for today I think everything is awesome. Thank you for watching. For more information unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya simu. I think we're gonna talk and I'm gonna show you everything around. Lakini pia kama utahitaji kujifunza, you can enroll to my course ambayo nimeelezea everything mwanzo mwisho. Thank you for watching. Pia shout outs kwa wote ambao mmesema ni rekodi video za AdSense kwa sababu zilikuwepo YouTube for so long, lakini at least right now mmekuwa interested. Thank you very much. Let's meet into another video. Bye bye.